Akizungumza wakati wa zoezi la uteketezaji wa vipodozi hivyo, meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Njombe Shabani Msiba na Odero Rioba Mbako wanasema endapo vipodozi hivyo vingeingia sokoni vingekuwa na athari kwa watumiaji na serikali kukosa mapato.
Kwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2017, Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama tuliweza kukamata vipodozi kama vinavyoonekana pale. Vipodozi hivyo vilikuwa na thamani ya shilingi milioni 200. Sasa hivi vitu viliingia kwa magendo. Bahati nzuri tukapata taarifa kutoka kwa wasamaria mwema, tukawa tumevikamata.
Zilizokamatwa juzi kwenye operation na wale wenzetu wa Mbeya, hizi hapa.
Hizi hapa.
Kwa hiyo hizi hapa bado hazijafikia procedure za kuteketezwa. So kesi ya msiba bado inaendelea.
Paul Malala ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako, pahala ambapo ndio kitovu cha biashara katika mkoa wa Njombe. Anasema kwamba kitendo cha kudhibiti tani 2 za vipodozi feki wameokoa maisha ya wengi na kuzitaka mamlaka za ukaguzi kukagua maduka yote mjini Makambako.
Nayo vilikuwa vinaingia sokoni, na vikiingia sokoni maana yake vilikuwa vinaharibu maisha na afya za Watanzania. Kwa hiyo ni jambo kwa ujumla la kulikemea na kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinavyohusika na udhibiti tuhakikishe kwamba tunadhibiti na kuzuia kabisa vitu hivi ambavyo havitakiwi.
Kwa upande wake Flora Nyato ambaye ni afisa tarafa Makambako, kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri, amelazimika kutoa onyo kwa wafanyabiashara wajanja wajanja na wananchi kwa ujumla.
Ni wito wangu kwa wananchi hasa wanaotumia vipodozi hivi wawe makini, vipodozi ambavyo vimezuiliwa wasivitumie kwa sababu vina madhara kwa ngozi yao.
Kama kaimu afisa mazingira halmashauri ya mji Makambako, nipende kuwashukuru ndugu zetu TRA kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya.
Kutoka katika halmashauri ya mji mdogo wa Makambako hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.